Haya bana, haina noma. Tuanzie kwenye nyingine ambayo imechukua nafasi sasa hivi kutokea Tanzania kwenye anga za kimichezo, na kubwa zaidi ni kwamba kuna taarifa mbalimbali ambazo zipo na ukweli ni kwamba zimechukua nafasi kuelekea dabi ya Machi 8. Nazungumzia Young Africans ambao wanawalika wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Kariakoo, na hii ndo dabi ya Kariakoo yenyewe ambayo inawakutanisha miamba wawili wa soka nchini Tanzania. Nazungumzia Young Africans pamoja na Simba, ambako pambano hili linapigwa kunako dimba la Taifa. Ikumbukwe pambano la awali kabisa ilikuwa lilipigwa ni Januari 4, wakati wakitoshana nguvu miamba hao wawili, ilikuwa ni 2-2. Wakati huo Young Africans walifanya comeback, na pambano hili linakuwa na ladha zaidi ikiwa ni pamoja na waliofanya ule usajili wa dirisha dogo la usajili ambalo lilifanyika na ikawezekana pia kushuhudia baadhi ya wachezaji nyota ambao wameweza kusajiliwa na timu zote hizi, nikimzungumzia Bernard Morrison kwa upande wa Young Africans na Tariq Saif na kina David Mulinga, lakini upande wa Simba yuko Luis Miquissone ambaye anatajwa kuwa nyota atakayekuwa tishio kwenye dabi hii ambayo inapigwa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya pambano zuri zaidi ambalo pia tunaenda kulishuhudia sote kwa pamoja. Nitakuwa moja kati ya mashuhuda pia wa pambano hili kubwa ambalo linapigwa Machi 8 na siku ya Jumapili, ambako ni ukweli kwamba Simba wamekuwa na bahati sana kwa siku ya Jumapili tofauti na Young Africans kwa mapambano kadhaa yaliyopita, kama umefuatia ripoti niliyokuletea wakati mfupi uliopita na mengine mbalimbali. Haji Sunday Manara sasa ni kama amekula shavu hivi kwa sababu alisafiri kuelekea nchini Spain siku kadhaa pia kabla ya hii dabi, na anaweza kaikosa pia hii dabi kwamba hatoishuhudia live kwa sababu ya dili yake ambayo alikula kama ambassador kwenye ile Spain Experience ambako alikula kwenye La Liga na kuwa moja kati ya watu ambao wanawakilisha, na hii inamsababisha pia kukosa dabi ambako amezungumza asubuhi ya leo wakati nafuatilia moja kati ya ripoti alizozituma kwenye vyombo vya habari, lakini pia alituma kwenye grupu moja ambalo tuko pamoja kuweza kushuhudia kile ambacho alikieleza. Alieleza kwamba anaweza kaikosa dabi ya Young Africans na Simba kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, lakini ikiwa ni pamoja na safari za kutoka Uhispania kuja Tanzania zikiwa ratiba yake imekaa tofauti kidogo. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka bayana kuhusiana na maandalizi, namna ambavyo yamekaa, lakini namna ambavyo dili hilo limekwenda, nini ambacho kinaendelea huko Spain mpaka sasa hivi, yuko kwenye hatua gani mahususi kabisa. Ya kwanza aliandika deal done akiwa na jezi ya alikuwa ni jezi ya Real Betis, ambako jezi hiyo imeandikwa jezi nambari 10, jina limeandikwa De La Boss, ikiwa imeandikwa jina lake. Na baada ya hapo akaandika new signature, ambako Real Betis ni kama sasa wamekamilisha deal lake, lakini yote haya ni kuhusiana na kila anachokifanya kupitia La Liga Experience. Lakini baada ya hapo ameposti picha akiwa na mchezaji mmoja nguli wa nchini Spain wa Real Betis, ambako ameandika hivi: huko Afrika bado gongoazi wanachonga. Akauliza okay, huku usiku naingia kulala nao, ila waambieni msemaji namba 1 nambari uno ameweza kuambia kwamba game ya Jumapili sio Jumamosi. Na kama umefuatilia vizuri kuhusiana na taarifa ni kwamba Anton Nugas, ofisa mhamasishaji na msemaji wa Young Africans, alikosea wakati anafanya mazungumzo yake na vyombo vya habari, akadai kwamba pambano hili litapigwa siku ya Jumamosi, yani kesho, kumbe ni kesho kutwa. Na mara baada hapo Manara amepata kigezo cha kuweza kuzungumza na kuweka bayana kuhusiana na mwendelezo huo. Lakini mara baada hapo mapicha picha haya poi kwenye ukurasa wa mtandao wa Instagram wa Haji ameandika nipo na Mido Mkatashombo wa Real Betis, anamzungumzia Carvalho, ambako hapa ni katika dimba la mazoezi la timu hiyo Real Betis. Akaweza kuwatagi La Liga, Azam TV, lakini pia akamtagi Hashim Ibwe ambao ameenda naye na kusafiri naye kuelekea huko Real Betis, na ni moja kati ya maambasada pia, naye anatajwa kuwa miongoni mwa watu hao. Lakini kubwa zaidi ambalo Haji Manara analifanya sasa hivi ni uhamasishaji kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo anatumia kama nguvu ya kuweza kuujuza umma wa Tanzania kuhusiana na kile ambacho kitachukua nafasi siku ya Jumapili, ikiwa ni katika show ya wababe wawili wa soka nchini Tanzania, lakini pia ikiwa ni hii ni dabi ya pili ya tano kwa ukubwa barani Afrika, na ni dabi ya kwanza kwa ukubwa Afrika Mashariki na inafahamika vizuri. Lakini ushindani mkubwa unakutana na timu ambazo zimekuwa ni mahasimu, inawezekana ukasema hivyo kutokana na nyakati ambazo wamekuwa wakifanya, lakini pia kwa namna ambavyo wamekuwa wakikutana na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata kwa siku za hivi karibuni. Pambano la mwisho wanalokutana ilikuwa ni Januari 4, 2020, wakati Young Africans wakiwa wageni kwenye pambano hili. Simba alitangulia kupata matokeo, lakini baadaye pia Young Africans akafanya comeback. Mwisho wa siku matokeo yanamalizika kwa goli 2-2. Kitu ambacho pia kinaifanya pambano hili kuwa na ladha zaidi ni kwamba ni pambano la mwisho katika msimu wa 19-20 ambao wanakutana miamba hawa wawili wa soka, kitu ambacho pia huenda kikailetea ladha zaidi kwenye pambano hili ni kwamba Wanakutana wakiwa kwenye level za tofauti, kwa maana kwamba Simba mwenyewe anaongoza akiwa na alama 68, Young Africans anashika nafasi ya tatu na alama 47, ikiwa ni tofauti ya alama takriban 21 hivi ambazo wametofautiana, ambazo zinawapelekea ama zinapelekea pambano hili kuwa na ladha ya kitofauti, lakini pia kuonesha namna ambavyo itakuwa, kwa maana kwamba ushindani utakavyokuwa, lakini kuona namna gani mambo yatakwenda. Lakini makipa wa mchezo huu nazungumzia ambao watasimama langoni, wanaodhaniwa kwamba ndio watakaosimama langoni katika pande zote mbili. Nazungumzia upande wa Young Africans, upande wa Simba. Aishi Salum Manula anatajwa zaidi kuwa miongoni mwa watu ambaye ama goalkeeper nambari 1 atakayesimama langoni, kama mchezo wa kwanza Januari 4 ambao ulimpeleka kwenye lawama hadi kukosa michezo kadhaa ya ligi kuu Tanzania bara. Kosa la kipa la kushindwa kufanya uamuzi kwa sekunde moja linaweza kumaliza kirahisi mechi ya kesho kutwa baina ya Young Africans na Simba kwenye uwanja wa Taifa, kuanzia kwa mashabiki mpaka makocha, vichwa vinauma kuhusiana na uamuzi wa mwisho, nani asimame langoni kutetea heshima ya mbele ya mtani wao wa jadi. Kupanda na kushuka kwa pamoja na rekodi mbalimbali za makipa ndiyo kitu ambacho kinakuwa kikubwa kinachopa presha mashabiki hata makocha. Hakuna mwenye uamuzi wa mwisho kwamba aanze Aishi Salum Manula pale Simba au Metacha Mnata pale Young Africans. Tunakupa tathmini ya makipa wa timu zote kuanzia Manula pamoja na Beno David Kakolanya, kuanzia Mnata na Farouk Shikalo wa Young Africans. Huu ni ubora na udhaifu wao ambao umeweza kuwekwa bayana pia na kuweza kuwekwa dhahiri kupitia maeneo mbalimbali. Lakini uchambuzi huu nakuletea pia kwenye mechi za mwisho za watani wa jadi Januari 4, alisimama langoni katika lango la Young Africans na kuchomoa michomo kadhaa, mabao zote mbili ilimalizika kwa sare ya 2-2, ikamponza ama mashabiki pia wakaanza kuimba tunamtaka Kakolanya. Benchi la ufundi nalo likafurahisha, likaanza kumweka bench na kumchezesha Beno David Kakolanya, licha ya kwamba kiuhalisia ni ngumu kumlaumu Manula kwa mabao yale. Mara baada ya mechi 5 Manula akarejea tena katika nafasi yake. Wikendi hii anapewa nafasi kubwa ya kusimama tena langoni mara baada ya kusimama kwenye michezo kadhaa na kuchukua clean sheet, yani kwa kwamba kufungwa kwenye michezo kadhaa. Wachambuzi wa soka wanaeleza kwamba udhaifu wake mkubwa wa kucheza mipira ya cross, free kick na za jirani, yani hapo kwa hapo, na kwenye box, kuokoa mipira ya kona, kufungwa mabao ya mashuti ya mbali, kufungwa mabao ya dakika za mwisho, lakini si mzuri sana kuongea na walinzi wake. Msimu huu Manula amefungwa mabao ama bao lililotokana na shuti la mbali katika mechi dhidi ya Young Africans ambao lilifungwa na Balaa Mapinduzi Kipenseli, dhidi ya JKT Tanzania pia ambao lilifungwa na Edward Songo, na free kick iliyotanguliwa katika mechi ya kimataifa dhidi ya UD Songo kutokea nje kidogo ya box. Manula ni mzuri katika kuokoa mabao ambayo hata mashabiki wanaamini mfungaji ameshafunga, kuokoa penalti, amekuwa mahiri kuokoa michomo ya ana kwa ana na mshambuliaji ambaye amefanya hivyo katika mechi iliyopita dhidi ya Azam alipookoa kichwa cha hatari kilichopigwa na Richard Jod, ambako Beno David Kakolanya, tathmini yake Beno katika mechi dhidi ya Young Africans atakuwa chaguo la pili. Hilo halina mjadala. Alipata nafasi mara kadhaa, lakini alionyesha umahiri kwenye kuongea na walinzi wake katika mechi dhidi ya Polisi Tanzania ambako alifungwa bao na Sixtus Sabilo, ambako alitokea katika walinzi ambao Shomari Kapombe, Tairone Santos na Pascal Serge Wawa kushindwa kujipanga vizuri, kitu ambacho pia kinampa wakati mgumu kuweza kupewa nafasi ya kuweza kucheza katika pambano hilo, kitu ambacho pia kinatengeneza uwezekano mkubwa wa Aishi Salum Manula kuweza kupewa nafasi ya kutumika katika pambano hilo, kitu ambacho pia kinampa nafasi kubwa tena Aishi ni pamoja na uzoefu wake wa dabi. Ubora wa Kakolanya upo kwenye kucheza mipira ya mashuti ya mbali, kuokoa penalti, kuokoa mipira ya cross. Alifanya hivyo katika mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya UD Songo. Ameokoa penalti katika mechi ya FA dhidi ya Stand United na kombe la Mapinduzi dhidi ya Azam. Shikalo, kipa Mkenya Farouk Shikalo alicheza katika kikosi cha kwanza kwenye mechi dhidi ya Simba mzunguko wa kwanza Januari 4, aliyokuwa hatari nyingi siku hiyo lazima, lakini katika mchezo wa Jumapili nafasi yake ya kwanza ni finyu sana. Anaweza kucheza mipira ya ana kwa ana na mshambuliaji, anazungumza na walinzi wake, mzuri katika kukamata mipira na si kupangua kama walivyo makipa wengi. Shikalo anacheza mipira ya cross, anapangua mashuti ya washambuliaji yale ya karibu mbali, na amefanya hivyo katika mechi za Simba mzunguko wa kwanza akiokoa michomo ya Meddie Kagere, Deogratias Kanda na wengine, ingawa baadaye aliruhusu mabao mawili.
Si mzuri sana katika kukadiria mipira, ndio maana amekuwa akifungwa mabao ya na kupishana na mipira inayopigwa na washambuliaji au mlinzi wake, na hilo linatokea katika mechi ya kwanza ya ligi iliyofungwa na Sadat Mohamed ambaye mara baada ya beki wa Kevin Pake Ondane, mnamzungumzia Cotton, kupishana na mpira ambao mfungaji alinyanyua juu na kukutana na Shikalo aliyekuja mbele na kufuata mpira aliyopishana nao. Lakini mwingine ni Metacha Mnata ambaye anapewa nafasi pia ya kuweza kuanza. Nafasi yake kubwa zaidi ya kusimama langoni, si mzuri katika kukamata mipira mkononi na amekuwa akipangua mara kwa mara. Metacha kama timu yake ikiwa inaongoza hata bao moja huwa anapenda kupoteza muda, jambo ambalo litachangia kufungwa hata bao la kushtukiza kama ambavyo ilikuwa katika mechi ya Lipuli ambayo alionyesha makosa matatu ambayo nayo katika mechi ya Lipuli ilionyesha tatizo la kushindwa kukamata mipira mikononi, ilionyesha udhaifu wa kushindwa pia kucheza mashuti ya mbali mara baada ya kufungwa bao la free kick na David Mwasa wa Lipuli. Lilikuwa shuti la nje ya box. Shida nyingi alionayo ni kushindwa kukadiria mipira ya kuongea vyema na walinzi wake, jambo ambalo pia linasababisha kufungwa goli na beki Lamine Moro katika mechi ya Mbeya City akiwa katika harakati za kuokoa. Kuna kipindi Metacha Mnata anakuwa bora katika kucheza mipira ya kona na krosi ambayo imekuwa tatizo na makipa wengi nchini, lakini wakati mwingine pia huonesha udhaifu katika hilo. Lakini baadhi ya makipa wa kongwe wanasema kocha wa makipa wa Mtibwa Sukari Patrick Mwangata alisema kuwa ukiangalia Kakolanya na Metacha na Shikalo ni makipa ambao lazima wapambane, wahitaji muda usiopungua siku 7 kufanya mazoezi ili waweze kucheza mechi, jambo ambalo hilo Manula halipo, kwani anaweza kufanya mazoezi siku moja na akacheza katika kiwango bora. Udhaifu wa Manula anaweza kurekebishwa kwa urahisi, kwani anapenda kujifunza na ana wivu wa kucheza kuwa bora kwa wakati wote, lakini kwa hao wengine sifahamu zaidi, kwani sijakaa nao kwa muda mwingi. Hayo alisema Mwangata. Kipa wa zamani wa Simba Moses Mwakandawile yeye alisema Kakolanya si mzuri katika kuzungumza na mabeki, lakini anaweza kucheza mipira ya cross, wakati Metacha Mnata amekuwa na shida katika kukadiria mipira, hata anapookoa haokoi mbali lango lake, kitu ambacho pia akikutana na washambuliaji wazuri wanamuadhibu vizuri, tofauti na baadhi ya makipa wengine. Yote kwa yote, unaweza kuacha maoni yako kadiri ambavyo utaona inafaa, nami nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika kupitia hapa Dream Online TV. Langu jina mimi naitwa Kevin Novati. Karibu tena wakati mwingine. Tembelea pia ukurasa wangu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati. Mara baada hapo tutakuwa sehemu nzuri na salama ya kuweza kupokea na kupata taarifa zote hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia hakikisha na subscribe. Mara baada hapo unakuwa sehemu ya familia inayopata na kupokea taarifa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania.